فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama imezungumzia ndani yake kwamba lau kama umma, yani watu wote ungekusanyika umma huo ili wakudhuru kwa chochote, basi hawatokudhuru ila kwa ulichoandikiwa au ila kwa ambacho amekuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku upande mwingine kuna iliyothibiti vile vile katika upande mwingine kuwa mtu anaweza kumtia mtu mwingine kijicho. Sasa je, hakuna mgongano baina ya mawili haya? Aljawab, la taarudha baina ma dhukira fi hadha sual. Jawabu ni kwamba hakuna mgongano baina ya haya mawili ambayo yameulizwa katika suala hili, kwa sababu hadithi ambayo ni mashuhuri alipoambiwa Ibn Abbas na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha kwa hakika maneno. Na katika hayo akamwambia kwamba ihfadhillaha yahfadhuk, uhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Akaendelea mengineyo katikati mpaka akamwambia kwamba wa'lam, na ufahamu ya kwamba anna al-ummata law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, kwamba lau umma, yani watu wa umma mzima, lau wangekusanyika pamoja wote, yani ili wakudhuru wewe kwa chochote, basi hawatokudhuru ila kwa kile ambacho amekuandikia Allah. Sasa na hapa upande wa pili kwamba inawezekana mtu mmoja akamuhasidi mtu mwingine na hasadi ya huyu mmoja ikamdhuru. Kwa nini kule umma mzima hauwezi kumdhuru, lakini hapa mtu mmoja amemdhuru? Hapa hakuna mgongano, kwa sababu kule katika umma imezungumziwa kuthibitishwa ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wingi wa watu wabaya si sababu ya kudhurika mtu mmoja, ikiwa Allah mtukufu hajataka mtihani ule umfike huyu mja. Na huku upande wa pili inathibitisha kwamba inawezekana ukamfika mtu ubaya si kwa sababu ya huyu mmoja kafanya, bali ni sababu tu kwamba Allah mtukufu ameandika ubaya huu umfike. Kwa hivyo hata kule kwenye wengi inawezekana ukamfika ule tu ambao umekadiriwa kumfika, na inawezekana pia usimfike kabisa kwa sababu haukuandikwa kumfika. Kwa hivyo lengo la mawili haya ni kuthibitishwa kwamba kila madhara kumfika mtu na kila khairi kumfika mtu, basi marejeo yake ni kwamba Allah mtukufu ndiye amekadiria kuwa lile ambalo limekuwa sawa sawa, ikiwa ni la khairi au ni la shari. Ni sawa na mfano wametaka kumnufaisha watu mtu kwa mali zao, pengine wamtoe umasikini wake, wakampa mali mengi ya kutosha, lakini kama Allah mtukufu hakumkadiria huyu kuwa tajiri, basi mali zitakwisha bila kujulikana pengine zimekwisha vipi, lakini halitokuwa lile ambalo alitaka yeye liwe binadamu, litakuwa ni lile ambalo tu amelitaka Allah subhanahu wa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, wala hamtoweza kuwa na matashi yenu wenyewe ila kwa yale ambayo ametaka Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yote mawili yanathibitisha kwamba kuwepo kwa jambo na kutokuwepo, hiyo ni katika makadirio ya Mola subhanahu wa ta'ala, na wala si sababu za vile vitu ambavyo wanaviona watu kuwa ni sababu, bali almusabbibu huwa Allah, mwenye kusababisha ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio makusudio, kwa hakuna mgongano baina ya hayo. Yakimfika basi ameambiwa kule, hata akiwa ni ya wengi, basi bima katabahu Allahu lahu au alayhi, katika shari ni katika yale ambayo amemwandikia Allah yamfike au yasimfike. Kwa hivyo narudi katika ile ile asili ya kuwepo jambo na kutokuwepo, kwa kuwepo kadari ya Allah, si kwa kutokezea sababu ambazo Zinaonekana katika dhahiri ya ufahamu wa binadamu. Kwa hivyo hakuna mgongano baina mawili hayo, wallahu ta'ala alam.